Andika maneno haya: neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu ni kumtumikia. Neema ya Mungu ni kumtumikia. Tafadhali neno Mungu najisikiaga vibaya mtu anapoandika kwa herufi ndogo. Neno la jina Mungu linatakiwa liandike kwa herufi kubwa. Neema ya Mungu ni kumtumikia. Ukiandika herufi ndogo maana yake umemfananisha na hicho. Mimi nimefika hapa kwa sababu nilipokuwa najifunza neno la Mungu huwa ninaandika. Ukibahatika kufika nyumbani utakuta na madaftari mengi nimeandika andika vinotu. Hata hapa naona viko pale. Lakini ni moja kati ya watu wachache ambao naifahamu Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Maanake nimewahi kuisoma sio mara moja, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Na nimehudhuria vyuo kadhaa vya mafundisho ya neno la Mungu tangu nikiwa mtoto mpaka kwenye ujana wangu, mpaka kwenye utu uzima wangu. Na nimekuwa nikiandika. Na nimefika hapa leo kwa sababu hiyo. Ninazo Biblia zaidi ya moja za Kiswahili na lugha zingine ambazo zinanisaidia kuifahamu kwa upana zaidi. Lakini pia huwasikiliza watumishi wengine, huwafuatilia wa ndani na nje kupitia njia zozote za kimawasiliano. Nina vitabu vingi sana vinavyofundisha kuhusu neno la Mungu. Kwa hiyo sio nasimama madhabahuni kwa mazoea au kwa miemko au kwa mapokeo tu ya kawaida. Moja kitu ambacho nimejifunza ni kwamba role model wangu, yani mtu wa kumwiga kwenye maisha yangu ni Bwana Yesu Kristo pekee. Haijalishi nimefundishwa na walimu wa ndani na nje ya nchi, lakini mimi ninayemfuata zaidi ni Bwana Yesu Kristo, kwa sababu aliniambia katika Yohana 14:6 ya kwamba yeye ndiye njia ya kweli na uzima, na akasema waliotangulia wote ni wevi na wanyang'anyi. Kwa hiyo kuinuka na kusimama kwake Yesu Kristo na magumu aliyoyapitia ninapenda kuyaishi, ingawa pengine sijafikia hata robo yalichowahi kukifanya Yesu. Kuombea mtu akapona, kuombea mtu akafunguliwa, ina shida. Kuna watu wamefunga safari kutoka Mbeya, wako Yombo, wamekuja Muhimbili, wanatafuta kufika hapa kutoka Mbeya, sijui ni kule. Mimi nashindwa kutofautisha Mbarali au Mbalizi. Ni nini kule kwa mjomba? Mbarali. Wametoka kule, wamekuja wako wanataka kuja hapa. Mjomba wake huyo amewapa namba zangu za simu. Mama mmoja ana tatizo la kutokwa na damu. Rufaa ya Mbeya imeshindwa, wamemleta Muhimbili. Muhimbili anaenda kwa mara moja na kurudi, amefikia Yombo. Lakini mpango wao zaidi ni kufika hapa ili wahudumiwe, na huko amefikia tu kwa mtu baki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio kwamba Mbeya hakuna makanisa, wako na watumishi wapo. Hata hapa wapo na watumishi wapo, lakini sijui kila mtu ana mahali anakujaribu kuamini kwamba Mungu atafanya. Mjomba wake huyu aliniambia nataka niondoke Mbeya kipindi cha kilimo tu ndio nitakuwa naenda, niwe nakaa huko niendelee kujifunza kile ambacho kinatoka kwenye madhabahu.
Sasa na mke na watoto, na mke ukimwacha muda mrefu anajua kama umeingia huko mjini ushanaswa na makahaba, na nahofia hiyo. Lakini amesema mimi nimeona kule ninapokula bado hakitoshi. Yaani kama hakitoshelezi. Sisemi kwamba mimi ni mwalimu mzuri wa neno la Mungu, kuna kitu ambacho mimi ninacho, kuna kitu ambacho mwingine ananizidi pia. Kwa sababu siku ya Yesu alipokuwa na mega mikate, hakumpa Petro mkate mzima au Yuda au Yohana aliyempenda. Kila mmoja alipata a portion, kipande. Kwa hiyo katika vile vipande tukiunganisha tunapata mkate mzima ambao ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo mimi ninavyo ambavyo ninavyo, na kuna vitu ambavyo pia vinapungua. Vinawezekana iko hivyo. Kwa hiyo sio lazima sana kila kitu nifanye. Na nimekuwa nikijaribu kufundisha wale ambao wanakuwa karibu nami jinsi ya kutafuta uso wa Mungu, jinsi ya kumtumikia Mungu. Nafanya. Somo tumeita neema ya Mungu ni kumtumikia. Nitaomba binti yangu pale aleta asome hilo neno, hilo somo liko katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 yote.
I read 2 Corinthians chapter 8, and Holy Spirit lead me. Now I want you to know, dear brothers and sisters, what God is His kindness has done through the churches in Macedonia. They are being tested by many troubles, and they are very poor. But they are also filled with abundant joy, which has overflowed in rich generosity. For I can testify that they gave not only what they could afford, but far more. And they did it of their own free will. They begged us again and again for the privilege of sharing in the gift of the believers in Jerusalem. They even did more what we had hoped, for their first action was to give themselves to the Lord and to us, just as God wanted them to do. So we have urged Titus, who encouraged us you have given in the first place, to return to you and encourage you to finish this ministry of giving. Since you excel in so many ways in your faith, you gifted speakers, your knowledge of enthusiasm, and your love from us, I want you to excel also in this gracious act of giving. I am not commanding you to do this, but I am testing how genuine your love is by comparing it with eagerness of other churches. You know the generous grace of our Lord Jesus Christ. Though he was rich, yet for your sakes he became poor, so that by his poverty he could make you rich. Here is my advice. It will be good for you to finish what you started a year ago. Last year, you were the first who wanted to give, and you are the first to begin doing it. Now you should finish what you started. Let the eagerness you showed in the beginning be matched by your giving. Give in the proportion to what you have. Whatever you give is acceptable if you give it eagerly. And give according to what you have, not what you don't have. Of course, I don't mean your giving should make life easy for others and hard for yourselves. I only mean that there should be some equality. Right now you have plenty and can help those who are in need. Later they'll have plenty and can share with you when you need it. In this way, things will be equal, as the scripture says. Those who gathered a lot had nothing left over, and those who gathered only a little had enough. But thank God he has given Titus the same enthusiasm for you that I have. Titus welcomed our request that he visit you again. In fact, he himself was very eager to go and see you. We are also sending another brother with Titus. All the churches praise him as the preacher of the good news. He was appointed by the churches to accompany us as we take the offering to Jerusalem, a service that glorifies the Lord and shows our eagerness to help. We are traveling together to guard against Any criticism for the way we are handling this generous gift. We are careful to be honorable before the Lord, but we also want everyone else to see that we are honorable. We are also sending with them another of our brothers who has proven himself many times, has shown on many occasions how eager he is. He is now even more enthusiastic because of his great confidence in you.
Pigeni makofi kwa jina la Yesu. Unyenyekevu haujali kimo chako, cheo chako, upako wako, nguvu zako, wewe ni nani. Na Yesu alionyesha huo unyenyekevu, hakujali kuwa sawa na Mungu ni jambo la kung'ang'ana nalo. Kwa hiyo na mimi nilipokuwa nafanya hapa sio kwa napenda nasikia tumuite Aitan. Aitan ni mrefu, Aitan ni mkubwa kwa huyu, miaka 5 zaidi mbele. Sawa, lakini bado akasema namshikia mic. Huyu nani Frank alimwambia mshikie vizuri. Akaona kama vile na huyu ni anaona kama aibu kwa mkono, lakini unyenyekevu, kitu ambacho walokole wengi kuna kitu kinaitwa sifuri pale, zero. Yaani mtu akipata tu nafasi kwamba mimi nafanya huduma, matendo ya Mungu yanaonekana, ishara na miujiza inaonekana, mimi. Yaani unaanza kujitapa, kujiona kwamba wewe ndio kila kitu. Mtu akijua kuimba, anasema mimi ndio naimba, basi wengine siku ya Jumapili akija siku ya ibada anasema leo siji ili nikomeshe, leo hakuna atakayeimba. Kama anapiga chombo, kama anaendesha mitambo, kama anafanya vitu fulani, ikifika siku anafanya ili kuonyesha kwamba yeye ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu, humble, very important sana. Hiyo mingine kutumika, ya yote mnajibu yako sawa kabisa, lakini kubwa ni unyenyekevu. Haujali kimo, jinsia, umri, cheo, jinsi gani Mungu anakutumia, lakini uko tayari kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Tunaenda kwenye somo ambalo mwenzetu amesoma pale kwa lugha hiyo. Tunapenda hivyo kwa sababu tunataka na wengine pia wasikie. Kuna wakati tulishafika, nilikuwa naweza kuhubiri hapo kwa Kiswahili na huyo binti alikuwa anatafsiri kwa Kiingereza moja kwa moja. Kuna wakati nikiambiwa hivyo namruhusu afanye, anazoea na anaweza, yeye na kaka yake wameweza. Bwana Yesu asifiwe. Sio kujitapa kwamba wamesoma sana, wanaelewa sana, lakini pia tunajaribu kupanda mbegu ya Kristo ndani yao na kuwafanya waone neno la Mungu ni hai. Tuombe. Bwana Yesu, neno kushukuru kwa ajili ya neno lako na neema yako uliotujalia. Asante kwa ajili ya wakati huu na muda huu. Nami ninaomba nisiende kwa mazoea, bali niende kwa uongozi wa Roho wako Mtakatifu, nami nijifunze na wengine pia wajifunze na wapone katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tena ndugu zetu, tuarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Hii ni Makedonia au Macedonia. Mtumishi mwenzetu Chelu leo hajafika hapa. Kuna mahali alifika akakutana na swali akaja akatushirikisha na sisi. Kusali na kumtumikia Mungu, je, ni sawa? Ni kitu kimoja? Tukajibu tunapoweza kujibu. Lakini hata hapa nikiuliza watu watajibu watakapojibu, kama tulivyopata chemsha bongo iliyopita hapo. Watu wengi wakishaokoka hawako tayari kumtumikia Mungu, kwa sababu wanasema wao wanakaa kujipanga na kujiepusha na kila dhambi na uovu, wakisubiri tu kwenda unyakuo, kwenda mbinguni. Huko ni kusali tu, lakini kumtumikia Mungu hawataki.
Ama hawataki ama hawajui. Tunaona hapa katika mstari huu michache ambayo tumesoma hapa, anasema maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki, yani kuna wakati unapita kwenye dhiki na ugumu, alafu unajaribiwa kufanya jambo fulani. Yaani wakati ambao una uhitaji wa fedha au mahitaji fulani, alafu unakuta Mungu anataka utumike kwa ajili yake. Pale ndani mama moja mjane alisema, nina kaunga haka kadogo, haya mafuta nitengeneze mkate wangu na mtoto wangu tule tufe. Hapo anaongea na mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu. Yule mtumishi akasema, tayari alikuwa mwanaume, yule mtumishi akamwambia tengeneza hiyo alafu nipe nile. Sijamwona yule mama na sikuwepo wakati ule, sijui, lakini ninavyowajua kina mama kwa nafasi fulani, inawezekana alienda kutengeneza huku anamshangaa yule baba. Na yule mama naamini kama sikosea alikuwa ni mjane kama nakumbuka vizuri, hana mume. Kwa hiyo kwa jinsi ninavyofahamu akina mama makini, alijitahidi kutengeneza ule mkate, alafu na mwingine nafikiri akaweka kwa ajili ya mtoto wake na kwa ajili yake. Alafu ile sehemu nyingine ndio akamletea yule mtumishi. Wakina mama wote ambao wako makini huwa wanafanyaga hivyo. Yaani wana akiba ya kesho. Mwanamke ambaye ni mzembe lazima akitengeneza vyote akaweka mezani pale. Naweza kama ni mzembe, kwa sababu sio sawa. Mume wake anarudi anamwambia, chakula kile alikuja wageni nimempa, alikuja mchungaji Alista nikampa. Kwa hiyo cha kwako kile hakipo. Huyo yuko sawa eh? Haiko sawa. Yule mama akatengeneza mkate akampa, akaweka pale, lakini kwa taarifa ni kwamba unga haukuisha, mafuta yakuisha, mpaka kile kipindi cha njaa ambacho yule mtumishi ndio alitumika kusema miaka 3.5 hakutanyesha mvua juu ya nchi. Hapa tunaona hawa wanasema, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Neno ukarimu ni hali ya kutoa hata kama hicho ulichonacho mfukoni au ndani ya nyumba yako ndio cha mwisho. Na hivi karibuni pia mimi na familia yangu tumepita hapo. Unajua watu hawaamini, unaweza kuambia hivyo, tumepita hapo. Mke wangu akawa ananiambia vipi? Nikamwambia ni hivi. Alafu huko katika hela kuna mtu anakuja anakuambia nimekwama kweli kweli, nahitaji msaada. Mimi nikaingia chumbani nikaangalia kwenye wallet yangu nikakuta kuna hela ya mwisho inaitwa, si ndogo na si nyingi. Nikatoa, alafu kwa ajili ya hekima ya Mungu aliyojalia nikamkabidhi mke wangu, amwambia hesabu hiyo, alafu ukiwa na cha kuongeza na wewe, najua kina mama hawakosagi akiba, muongezee alafu mpe. Nilikunguta senti ya mwisho na sikumwambia mke wangu kwamba hiyo ndio hela yangu ya mwisho huko ndani. Alafu bado nikasubutu nikamwambia mama, hesabu hizo shilingi ngapi? Akahesabu. Kilikuwa kibunda katikati ya fedha za maana, sio mbaya, lakini bado haziwezi kutatua tatizo yule baba aliyekuja pale. Nikamwambia na wewe ukisikia ongezea. Akamwambia mbona kiasi fulani? Nikamwambia, yani mke wangu akashangaa sana, mbona hela yenyewe haifikii kile kiwango anachohitaji? Yani akashangaa. Na yeye akaingia chumbani kwake akatafuta kwa alichokuwa nacho akaongezea ikafikia kiwango fulani cha fedha. Nisikilize na kufundisha kitu. Nikamwambia mama, ombea hiyo fedha wakati tunampa. Tukaomba, tukamkabidhi. Huyo hapo ni shahidi. Yule baba alishukuru, alishukuru, aliomba, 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 aliomba. Alishukuru, alishukuru, alishukuru mpaka mimi najisikia aibu. Baada ya hapo nikamsindikiza niyo naenda anapoondoka. Njiani akawa ananiambia maneno.
Akasema kuna sehemu nyingine unaenda mtu atakutia tu moyo lakini hakupi chochote. Lakini hapa kwako kwenu nimepokea. Umesubutu hata kunipa. Mmenipa kitu cha kuanzia. Imepunguza kile kiwango ambacho nahitaji. Kwa jinsi mlivyonipa na nyinyi watumishi wa Mungu, ninaamini kabisa mpaka Jumatatu kila kitu changu kitakuwa kimekuwa. Aliondoka akiamini. Lakini nazungumza hivi pia, kuna watu ambao wengine wanasali hapa, wanaabudu hapa, Mungu ameweza kuwafanyia kupitia kwa mfano kama huo, hawakuwahi kusema neno asante wala shukrani. Badala yake nilisikia maneno kwamba si wanajifanya wana hela, wacha tule hela zao, wacha tutumie hela zao, wajinga wale. Mimi nimewasamehe na nitaendelea kuwasamehe na kuwaombea ili wapate akili na ufahamu kutoka kwa Mungu kwamba vitu vyote ambavyo tunavyo tunavyovifanya na tulivyojaliwa na Mungu si vya kwetu na hatutaondoka navyo. Kwa hiyo hatutoi kwa sababu ni matajiri, hatutoi kwa sababu tuna fedha, hatutoi kwa sababu tuna mali. Tunatoa kwa sababu kuna kitu kinasema huko ndani. Mwingine akasema mchungaji mnakosea, unawapa hata mbwa vyakula vya watoto. Kaambia asante kwa sababu kama hao ni mbwa mimi nawapa. Na mbwa anakula hata makombe yaliyodondoka mezani kwa bwana yao. Biblia inaniambia msichoke kutenda mema hata kama mnaumizwa na kujeruhiwa na hao watu. Nami kwa jina la Yesu sitaacha mpaka naingia kwenye 18 ya Bwana. Kadi Mungu anavyonibariki ndivyo kadi ninavyotoa. Mchungaji mmoja akaja akanifuata akanambia, Lista, kuna siku ulipita ukaniachia bahasha pale. Turudi kwenye, tuendelee kwenye neno. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao, sikiliza, kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, sikiliza, kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, maanake walifanya na cha ziada, kwamba hiki kinapita kiwango cha uwezo wao, wakajitutumua na kufanya. Wengine anakuja kwenye kiti anakaa anakuta kina vumbi, anaanza kufanya hiki kiti kichafu, vumbi. Nani akufutie? Nenda chooni, hakuna maji chooni, hakuna. Nani akuletee? Mchungaji na mke wake bado akuletee na maji? Na watakuletea tu. Na ukija unakuta maji yamejaa, sabuni ya kuoshea choo iko, kila kitu kiko safi, fagio za hata fagio shilingi 2000 zile za kufagilia hakuna. Mchungaji na mke wake watanunua ataleta. Wale si matajiri wachungaji wetu mbinguni, mahali watakapokaa hao, ikiwa watamaliza vyema, usogea. Utakaa Tandale tu kama ipo au Manzese, utakuwa unamsikia Yesu anaongea na Alisa na Ana, afu hivi Yesu anafananaje? Unamsikia tena. Ukipata nafasi ya kuingia hata kushukuru Mungu, sababu la sivyo ungeenda jehanamu kabisa. Kuna mitaa mbinguni wanakukaa watakatifu watakatifu. Mama mmoja mjinga na hekima yake akasema, naomba watoto wangu hawa Yesu wasaidie wakae pale utakapokaa, mmoja akae kushoto, mmoja kulia. Yesu akamwambia, una akili, ujielewe. Watu hao walishaandaliwa tangu huko, nani atakaa kulia, nani atakaa kushoto, na iko gharama, wako tayari kufa kwa ajili yangu na kuteseka. Tuko tayari kwa ajili wewe. Kuna mengine hamtaweza. Basi kwa utakao kaa pale, Mungu alishawajua ni nani. Sasa kama umeshasikia wapo, jipange na wewe, hakikisha unakaa. Yesu anakaa kushoto au kulia, unakaa kulia kwa Yesu, kushoto kwa jipange. Iko gharama. Petro alijifanya niko na yeye. Ile siku itokea tu simjui mtu huyu, sauti yako inafanana na Yesu. Kutembea kwako kunafanana na Yesu. Wewe ulikuwa naye. Jamaa anajifanya kukataa mara tatu, kibabe kile kinajulikana. Maana yule wasema ndio alikuwa chawa wa Yesu. The bodyguard wake. Wanasema watu walokole waliojichokea.
Bwana ana hatari. Kuna siku Bwana akaniletea briefcase ya maana. Ambaye baba nakuonaga aibu unapobeba ile begi yako imechoka ile, imechukua hii. Piga makofi kwa ajili yake sasa. Hapa ninalo kamanda lile. Likishika hela mimi mbona nitakuwa nitanenepa? Wanaona kidole cha mchungaji kingine kimepiga kona, kucha zingine sio zimedondokea wapi? Kwa nini? Sio kwamba napenda kwa wewe, nimetoka pale nyumbani natafuta soksi sizioni za kuvaa, basi mimi nitembee, tunafanyaje? Soksi hakuna, kila nikiweka soksi hakuna. Nikianika nikifua sizioni tena, siku kuna watu wananibebea mimi sijui. Siku moja kijana wangu huyo yaitani akaja, akaniambia baba, vipi hapa natafuta soksi hapa, akaniambia chukua hizi za kwako pia, akanipa tena huyo huyo. Kapewa na mama yake kwa ajili ya shule, kanipa. Mimi sizifii makaburi, nasubiri watu walio hai. Soksi shilingi ngapi? Kuna za 500, si kuna 1000, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona ni Alisa anakufundisha hapa, lakini ni Kristo mwenyewe na Roho Mtakatifu. Hujaongeza mafuta, una akili. Mimi nakwambia hivi, mtu tuko na bodaboda nimemishia mafuta, bodaboda nimemishia mafuta. Ndio wazimu ule, eh? Hapo baba nipe gari mimi naendesha nikusaidie wewe. Bodaboda leo nakushinda kuweka mafuta. Hapo mimi nikupe gari, sina akili. Aida ndio anambia baba da. Gari naona iko kwenye hii, kwenye hii vipi leo mafuta? Naambia na najua hiyo hapo ilipo kuna kisigari cha mafuta huko ndani. Siwekagi mafuta gari langu mpaka mafuta yameisha, hiyo marufuku. Bwana Yesu asifiwe. Eti mtu anakuja kila usiku saa 7 saa 8 usiku. Simu. Bwana Yesu asifiwe. Amen mtumishi. Ki kakatika. Nini? Alafu mimi nanyanyuka naanza kumpigia. Shida nini? Mtumishi, nahitaji maombi, niko huko nimekwama samani, nilikuwa sijaangalia simu yangu haina salio ndio nimekupigia unipigie. Yaani unanipigia au unanibipu? Kwa hiyo ukijiunga kwa shilingi 500 huwezi kuongea na huyo mchungaji. Yaani hata kwenye, yaani jamani sisi watumishi tuone hivi tunapataga mitihani. Yaani mtu kuamsha saa 8 usiku shida ni ya kwake, hana hata 500. Lakini anayo 500 ya kuangalia ya kubeti na Simba na Yanga, lakini sio kwa ajili ya kumpigia mtumishi, anahitaji shida ya kuombewa. Na unamwombea, unaomba, unaomba mpaka unaweza, alafu maombi yenyewe yanachukua masaa kadhaa mpaka unasikia hata simu inaisha chaji, sio imeisha salio, chaji. Alafu mtumishi, jana uliniombea, Mungu ametenda, amefungua nini, alafu kesho siku nyingine nataka kupata shida anaku hivyo hivyo. Alafu mwingine anaandika tafadhali mtumishi nipigie na mahitaji nini? Na sisi kwa sababu tumeitwa, tunatumika, tunatumia. Mapiga. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hivi huyu mtumishi aombe, huyu mtumishi afunge, huyu mtumishi akeshe kwa ajili yako, alafu pia hata salio huna kwenye simu. Alafu una simu ina gharama kuliko ya kwake. Sisi hapa tuna visoswado. Mtu wangu anacheka sana faida. Ukiwa hapa ukimpa hii haitani na leta, baada ya muda unakuta imekaa hapo mezani. Hawahangaiki nayo. Wanataka zile simu za kufanya za kupangusa pangusa. Na wanajua kutumia kuliko wewe mwenye simu yake. Ukiwacha waitumie dakika 5, wakikurudishia simu yako mwenyewe unakuwa mgeni, unaanza upya. Jamani, hapa nimefanya simu yangu mbona mimi sielewi? Nakwambia baba na wewe bana. Hapo unafanya hivi na hivi. Hivi uko shuleni mnaenda kusoma kutumia simu au mnaenda kusoma kuhusu vitu vingine? Na shuleni nimeambiwa usije na simu. Hii unajifunzia wapi hawa? Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia hii si shilingi kadhaa, hii inafanya kazi uwezo huu, ina wewe. Huko shuleni kuna somo la simu eh? Sisi shuleni tuliposoma hiyo kitu si kama ilikuwepo. Kwa hiyo wanafunzi wana simu za kupangusa pangusa zaidi kuliko hizo za visosado. Anasema communication skills. Njia yani ya mawasiliano. Kwa hiyo Fundishwe kutumia simu, na simu unazofundisha sio zisaswado vile vya kufanya za kupangusa ndio wanajifunza. Maana mama yao anasema wanajifunza communication skills. Tena anatoka kwa Kiingereza communication skills. Kwa hiyo simu wanazofundishwa sio zile simu za vibatani, zile simu za kupangusa pangusa alafu za iPad, sio kuna nini, sio kuna nini, mingine hata sijui majina yake. Lakini wanajua kuanzia A to Z. Hizo shule naona nzuri. Sio kama kuna Kayumba nako wanafundisha communication skills. Bwana Yesu asifiwe. Narudia hapa. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Si wana hela, wacha tuzitumie hela zao wajinga wale. Lakini hapa tunaona Yesu alijifanya maskini ili nyinyi muwe matajiri. Yesu anaumbika ndani ya mtumishi wake, anafanya hivyo pia, lakini watu wanambeza na kumnena mabaya, hawana hata shukrani. Mataifa wanasema hivyo, walio ndani ya kanisa wanatoa hayo, wanapeleka nje, mataifa wanapokea, wanasema hivi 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 hivi. Kama Yesu ambaye ni Mungu alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri, nionyeshe utajiri ulionao. Wa kiroho haupo, wa kimwili haupo, wa kinafsi haupo. We nani? Zombi, maiti inayotembea. Nimeokoka naenda mbinguni, naokoka naenda mbinguni kwa Yesu. Tambarare, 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 tambarare. Tambarare ipi hiyo? Unafika pale mlangoni kwa kuingia mbinguni, unakuta kuna shetani amekaa pembeni, malaika wa shetani na malaika wa nuru. Alafu anakuambia wewe ndio unaenda mbingu ipi? Tuoneshe kipande cha tofali chako ambacho umeleta huku mbinguni kwa kutumika kwa Bwana. Hakuna. Nilionyeshwa siku moja kwenye ndoto au maono kwamba sadaka ambazo zimeletwa kanisani, wakina mama wanapeleka sadaka chache za shilingi 500, 10,000, 30,000, 5,000, wanajaza kwenye mikoba yao wanaacha. Nikawa naonyesha na kumwambia, nikawa naambia nyinyi mama, mbona Mungu amebariki hela nyingi mnapelekaje sadaka? Wakanisukuma hivi, wewe kwenye ndoto, kwenye maono, sinki hivi, wewe unajisumbua, wewe nakuhusu. Alafu kule mbele nikaenda katika ulimwengu wa roho nikakuta sadaka ambazo zimetolewa Jumapili ile ni nyingi na ni zimenona. Wazee wa kanisa ambao wanachunga kanisa wamebeba kwenye wanachukua zile 10,000 na 5,000 wameweka kwenye gazeti la Mzalendo, wanaondoka nazo. Mungu akaniambia unaona nini? Akasema kwa wale ambao ni waaminifu wanajitahidi kuleta sadaka hata zile kubwa bado hazimfikii mtumishi wa Mungu wa madhabahu, zinaishia kwa wazee wa kanisa na watumishi wa kanisa ambao wakina Tito hao wanajibebea, wanajiondokea nazo nyumbani kwao. Mtumishi akija akiambia basi sadaka, subiri mshahara wako shilingi 100, shilingi 600,000, sio 200,000, subiri hiyo hiyo mwisho wa mwezi wako, na hiyo bado utalipa kodi, utapeleka hivi, utapeleka mkeo saluni kama anaendaga, utamnunulia gauni kama utapeleka watoto shule, imekatika, bado utalipa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bahati nzuri kanisa letu halina mishahara, linafanya posho tu, Mungu akubariki unapatikana. Kuna nini ambacho ulicho nacho ni cha kwako? Yaani hujapewa na Bwana. Hata uhai ulionao si wa kwako. Si wa mwana uchomoa nampa mwingine. Maana Yesu Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Nami katika neno hili natoa shauri langu, maana neno hili lawafaa ninyi mliotangulia, yawapata mwaka licha ya kutenda hata na kutaka pia. Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo vivyo vivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi, maandiko yanasema, narudia tena, lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadri ya mlivyo navyo. Mwangalie jirani yako, haijalishi amekuzidi umri au ni mdogo kwako, Wewe nini ulicho nacho kwa ajili ya Bwana kinafanya kazi kwa ajili ya Bwana? Nini? Muulize. Geuka nyuma yako. Huyo anaomba. Elija anaomba. Amepokea maono. Nyuma yako huyo muulize Elija. Muulize huyo. Wewe una nini kwa ajili ya Bwana? Na wewe muulize, sio unanyamaza. Kila mtu amuulize mwenzake. Na wewe nyuma yako. Na wewe mwenye kamera muulize. Wewe una nini kwa ajili ya Bwana? Yaani kinatumika kwa ajili ya Bwana, sio yani kipi? Angalau hata siku moja basi. Mama yetu pale kuna siku nyingine anataka na sabuni. Bwana sabuni tumike kwa ajili ya matumizi ya kanisani. Anatengeneza kwa sabuni yake akajikunja, bibi watu analeta huko. Ninaenda chooni yani kuna nuka, kuna nini. Sasa okay sawa. Alafu nikimsikia hivyo nasema amina. Akiondoka mimi naingia kule nasafisha na naweka na dawa naondoka zangu. Muumini huyo amesema kumenuka kule chooni. Na naenda kujisaidia mara ya mwisho nimeenda choo kule mara ngapi sikumbuki. Kwa maana naendaga wao na mimi siko siende naenda. Kuna kanisa moja Nigeria nilisikia habari zake, nilikuwa naangalia kwenye mtandao. Anasema maprofesa na madaktari na mawaziri wakija kwenye hilo kanisa wanakimbilia chooni kwenda kusafisha. Mpaka anamwambia mtu ukijisaidia hata kufresh niache nitafresh mimi. Yaani unasikia raha. Yaani anasubiri umetoka chooni basi akitoka mtu anaingia kule chooni anaenda anapasafisha na kupaka kuna harufu nzuri mpaka unaweza ukaenda kule ukalia na chakula huko ndani chooni. Lakini ukija unaambiwa ni profesa wa chuo fulani, huyu ni daktari, huyu ni nani, yani waziri kwenye kanisa. Yaani wanasema tunahakikisha hakuna baraka inatupita. Kuna mtu ameajiriwa kule chooni kazi yake kutunga chooni na kusafisha. Sawa. Yuko mtu ameajiriwa eh? Sawa. Toka hapo nje kanisa linazunguka mpaka na nyasi, si wataka kufuga nyoka hapa. Lakini makanisa mengine kila Jumamosi mtu anakuja anasema nitalima hapa, nitafungua. Mtumishi akiona imezidi anasema naenda tafuteni kibarua aje alime, tunampa na hela. Sadaka ile ile ambayo mtumishi alikuwa amepewa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kwake inalimisha eneo la kanisa ambalo waumini wana mikono ambayo haina vidole vya kulima, ina vidole vya kupangusa pangusa simu digital. Na mtumishi ataendelea kufanya. Bila angalia hata imekuja nimeangalia. Kanisa wanafanya kama vile dogi. Unajua Bobi, mbwa, mfuatilie siku moja mbwa. Ukimfungulia akiwa amekaa hapo, anafanyaga anazunguka zunguka anasafisha pale alafu anaenda si ndio unaona katika alikuwa anamkamata alichukua upanga akamkata yule jamaa sikio. Maana alikuwa karibu na Yesu. Lakini baada ya kitu kile ngome mambo yalichanganya akakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika mstari wa 3 kuna kitu ambacho cha kujifunza pale anaposema kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyote. Walitoa nini? Vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sisifiage makaburi. Mama yangu pale Janet kule nyumbani kwake ana miembe ya kienyeji ile. Basi dodo likiangukaga naona ile la kwanza ili ngoja nimpelekee kwani Alisa anapenda matunda. Na sijai kumwambia hapana, nikipokea nafikiri mimi napokea tu bure, na aliombea lile embe. Hayo maembe yaendelee kuzaa mpaka anaondoka siku ya maisha yake. Lakini pia Alisa alipokuwa ni wa aina fulani, sio kwamba yale maembe nakula mimi na mke wangu na watoto wangu tu. Wakati mwingine akiondoka pale hana habari, nishagawa kwa wengine. Alafu kingine tunapeleka nyumbani. Na uzee wake huko kalimalima huko akapata mpunga si debe mbili si tatu, mara kaniletea. Nimekuja madhabahuni, naomba naomba napoweza kuomba. Nachukua. Sasa si wewe unasema una nini ambacho huna cha kumtolea Mungu? Kama huyo bibi hapo anaweza kutoa. Unataka nini Mungu akupe? Ndio na ndio maana hajakupa. Sababu akikupa bado hutatoa. Sababu hata hicho ulichonacho sio cha kwako bado hutoi.
Mimi nilianza na senti 5, senti 20, senti 50 mpaka nilikofika hapa sasa hivi. Mimi simpi Mungu fungu la 10. Nisikilize kile Kiswahili changu. Simpi Mungu fungu la 10, ninampa zaidi ya fungu la 10. Wewe unaweza hiyo? Maana yake nikipata 10,000 sio nimpelekee Mungu 1,000, najisikia aibu. Naambia Mungu, wewe ndio upate kingi, mimi nikose kabisa. Kuna siku nakaa karibu na mtumishi hapa Frank, huwa ananishangaa sana, mimi sijawahi kuona mtu aina yako. Kwa hiyo hiyo peleka ikafanye kazi ya Mungu. Sasa unabaki ile, nikamwambia ifanye tu kazi ya Mungu. Lakini baba na hii chukua na leo kidogo, nikamwambia ifanye kazi. Siku ikitaka nakuja namwambia leo nataka. Kuna shilingi ngapi hapa? Fungu sadaka inaruhusu mimi kwa nipe. Hapo akizunguka hivi kirudi naambia ile bwana imefanya hiki na kile tena bado sijaitumia mimi. Imetumika kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Bwana, na sijawahi kulia njaa kwamba nimekwama. Mungu akufundishe kuhusu kutumika. Kama baba yako wa kiroho anatumika, na wewe jitahidi kufuata nyayo zake na kutumika kwa kile ambacho unacho mkononi mwako. Nini unaweza kufanya? Mstari wa 4. Wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii. Wakituomba sana na kutusihi kwa habari ya neema hii. Neema hii, neema hii, neema hii, neema hii, neema hii ya kumtumikia Bwana kwa mali zao. Yaani wanakuja wanauliza, Frank, kuna nini kinatakiwa msumari kilo ngapi? Shilingi ngapi? 2000, shilingi ngapi? Shilingi 6,000, shilingi ngapi? Hii naleta. Bati moja hapa kupagwa shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Inaitwa shilingi ngapi? Mimi natafuta bati moja shilingi ngapi natoa? Hii inafanya hii kinaleta mimi. Kiti shilingi ngapi naleta? Mimi natoa hii, ikanunue hichi, ikanunue hichi, ikafanya hiki, na rekodi, ana rekodi, anafanya, anaenda mtumishi, kuna mtu ametoa sadaka ya hiki na hiki, tumefanya hiki, tumefanya hiki, ndio, hongera. Ndio uwezo wake. Lakini umekaa tu unasubiri mtumishi wa Bwana, kwani Mungu amembariki, atajenga lile jengo litaisha, tutakaa nasikia anaweka na tiles, ataweka na gypsum, ataweka na hivi na aluminium, atafunga na kila kitu na itakuwa safi tukiingia kule, yani kama Ulaya, kama mbinguni mbinguni. Mungu sikambariki. Sisi bwana maskini tukijikuna tunatoka unga. Si unakiri umaskini? Hii Biblia hapo tunaosoma utaona huko mbele. Hii sura tunayosoma utaona kama wewe ni maskini. Wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili, ili kuwahudumia nani? Kuwahudumia nani? Watakatifu. Hawa watakatifu sio marehemu watakatifu. Watakatifu walio hai wanaoishi katika hii dunia, ambao wamejitoa, wamejiweka wakfu kwa ajili ya kutumika shambani mwa Bwana. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana. Kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana, their soul, they sacrificed their soul to Lord Jesus. Walitoa nafsi zao, soul, nafsi zao, nafsi zao, their souls, nafsi zao kwa Bwana, sio kwa Alista, sio kwa Gombo Maranatha. Walitoa kwa Bwana nafsi zao. Kwa hiyo walimaanisha kwamba wanapotoa kitu kidogo kile ambacho wanacho na zaidi ambacho hawana wakajinyima, walitoa kwa ajili ya Bwana. Kama uko hapa unatoa kwa sababu ya Alista na Ana ili akuone umefanya, umepoteza bure. Bali kwanza walitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu, sio ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukamwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Walimuonya Tito. Tito ni msaidizi wa Paulo, alikuwa kama mtoto wake wa kiroho, kwamba hata katika makanisa haya wako akina Tito wengi ambao wanapopokea ile misaada kwa ajili ya kazi ya Kristo wanataka kufanya kwa mambo yao binafsi, na watu wanafahamu hivyo. Kwa hiyo akina Tito dastil wapo, hawakosekani. Lakini Paulo hatukuona akimfukuza, bali alimuonya, acha kinacholetwa madhabahuni kwa ajili ya Bwana kifanye kazi ya Bwana. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi, imani, usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia, Kwa hiyo kwa kadri unapomtumikia Mungu, ile neema ya Mungu kwako inaongezeka. Si kwa kupakwa mafuta, si kwa kuongezewa sukari au chumvi au kwa aina nyingine unayoifahamu wewe. Sineni ili kuamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyofu wa upendo wenu. Paulo anasema ajaribu aina hiyo ya upendo wa watu wa Makedonia ambao walichokuwa wanajitoa kwa ajili ya watakatifu wa Bwana. Imani, usemi, elimu na bidii yote. Narudia tena, imani, usemi, elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi. Hivi vitu vinatakiwa viambatane kwa pamoja. Maana mstari wa 9, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sasa na hata milele. Wanaimba tu kama kasuku, imeisha kwenye tenzi ya Roho pale. Lakini hapa tunaona neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ni kutumika. Lakini hapa makanisa mengi wao wanataka watumikiwe, wanataka walokole watumikiwe. Ni kweli kuna mahali watumishi tunatakiwa tuwatumikie, lakini kuna vingine na nyinyi natakiwa mtumike. Sio kuja kusali na kuabudu hapa na kunena kwa lugha na kugaragara na kutoka paka na makamasi, lakini haujawahi kufanya chochote kwa ajili ya huyo Yesu. Kwa muda ambao nimeishi na kufanya kazi katika makanisa na huduma mbalimbali katika maeneo, nimegundua kwamba sehemu kubwa ya waumini wa makanisa wana kipato kikubwa kuliko watumishi waliosimama kwenye madhabahu. Lakini kile wanacholeta kwenye madhabahu ni masalia. Kuna familia moja tuliwahi kuishi nayo, nilisikia kituko, walikuwa wanashindana tena wakina dada, samani wakina dada. Anasema, yule fulani bwana kitandani, yani anatandika anapolala yetu, kitanda kimoja jamani, vituko. Yeye ni roho mbaya sijawahi kuona duniani. Alafu akija akasema Bwana Yesu asifiwe, tunaenda mbinguni, wanasali, wanaisifu, wanaabudu. Mabinti wetu tuliokuwa nao kwenye nyumba yetu, nilisikia vibaya sana. Mmoja anakuja kunishtaki sema, baba kule chumbani mwenzangu, yani katandika pale anapolala yetu. Kitanda kimoja wanalala wawili. Yaani kuna watu wana roho mbaya kuliko hata huyo shetani. Yaani kuna vitu vingine shetani akifika kule anasema jamani haka hivi vingine hata sijawafundisha, hivi vya kwenu mmebuni, mmejiongeza. Shetani ni baba wa hila na uongo. Sasa hivi vitu vingine vya ukatili vinatoka wapi? Haleluya. Hapa watu hawasemi amina kwa sababu wanataka pokea gari, pokea pikipiki, pokea mume, pokea mke, pokea mtoto. Hivyo ndo mnavitaka. Subirini sana. 12. Maana kama nia ipo, maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri asivyo navyo. Narudia tena. Maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri asivyo navyo. Kwanza iwepo nia ndani yako kwamba nataka kutumika kwa ajili ya Bwana, nataka kumtumikia Yesu Kristo na sio kutumikia kanisa au dhehebu au dini fulani. Niko kwa ajili ya kutumika kwa ajili, na hii inazungumza na wewe unayenifuatilia kokote duniani, ya kwamba hata kwenye eneo lako la ajira au kazi au ofisi, hivyo unavyofanya, je, vinamtumikia Bwana au vinatumikia mabwana wa dunia hii? Cheo chako, nafasi yako, je, inatumika kwa ajili ya Bwana au inatumika kwa ajili ya shetani au kwa ajili ya mabwana wa dunia hii? Kuwepo kwako kwenye taasisi fulani au kuwa kwenye wizara fulani au kuwa kwenye ikulu fulani, je, tuna vile ulivyopewa ulivyovikuta huko vinamtumikiaje Jehova? Vinamtumikiaje Mungu? Kila ambaye ana nafasi duniani yoyote, kuanzia cheo cha chini kama kipo na mpaka cha juu, anapaswa kuonekana akimtumikia Bwana kwenye idara yake au kwenye sekta yake, kwenye eneo lake. Daktari, nesi au muuguzi, mkunga, polisi, mwanajeshi, rais, waziri, mbunge, diwani, kiongozi wa kada yoyote, mwalimu, yani kundi lolote la kijamii, mkulima, mfugaji, shamba boy, shamba girl kama yupo, housekeeper, house girl, house boy. Je, kwa nafasi ambayo uko pale, kuna nini ambacho kinatumika kinachompa Bwana utukufu?
Mshahara wako, posho yako, trafiki, mwanajeshi, daktari, yani hata kama sijataja nafasi yako, lakini hiyo nafasi ulionayo pale inafanya nini kwa ajili ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nichekeshe kidogo. Si nichekeshe, si zungumza. Ukiangalia kwenye mitandao yetu ya ambayo tunafanya vipindi kwenye mitandao hii, pale kuna namba zinatokea, namba za CRDB benki, sijui namba za simu za M-Pesa, Tigo Pesa. Na bahati nyingine nzuri, nyingine siko nazo mimi. Ngoja nimuulize Frank, ulishawahi kusikia mtu kakosea kwa bahati mbaya ikaingia hela kwenye simu yako? Hakuna. Lakini
Yes, sijui kwa CRDB. Sijui kwa CRDB.
CRDB, mbona akaunti yangu imeandikwa dormant? Imekufa. Mke anacheka kule. Si anajua. Mimi nakumbukaga kuweka, nakumbukaga kutoa tu. Yaani sijawahi kuona tangu hii huduma. Tunafikisha mwaka gani? Mwaka tangu tumeanza.
Tumeshafikisha.
Sijawahi kuona mtu amekosea akaingiza hata 1000 kule. Bwana Yesu asifiwe. Edson, unasikia usingizi? Eti unaangaliaga mitandao yetu, unaona inapitaga pale CRDB benki, M-Pesa, Tigo Pesa. Okay. Najua unapitia kumtafuta Mungu. Emanuela, wewe unayo tena simu yako ikipasuka unalia kabisa, unakuja na kuomba maombi, mtumishi, simu yangu imepasuliwa ya smartphone. Jamani, sio kwamba napiga debe, ni kwa ajili ya maisha yako. Aita ninaleta na watoto wangu wana vibubu vyao. Mfano aleta, nikamwambia hebu kaangalie sikute kile kibubu, kibubu kimeanza kuliwa na mchwa. Sasa sikilizaji, kibubu cha nyumbani inabidi sasa tufanye mkakati tukafungue account tena kwa mara nyingine, mwanze kuweka hela zenu kule benki. Tena ufungue account ile ya fixed account kwamba usio unatoa ili zifanye kazi. Sisi tumeweka hizi kwa ajili ya kazi. Pakipo na mkutano baba au kuna huduma mnafanya nje, sisi tutatoa hela zetu, tutachangia hiyo. Watoto wa kwani hao. Lakini kuna wengine hapa wakipewa hela na baba yao inaishia kwenye mabigi bomu. Kesho wanasema meno yanauma, tukapeleke kwa dentist tukatengeneze meno, wengine na hiki kwa sababu ameenda ameharibu meno kwa kutumia pipi za big bomb, big bomb, big bomb, big bomb. Change kibaki inaenda kwenye big bomb, big bomb. Umeshasikia inaitwa big alafu bomb, bado unampa. Uhitaji hata kwenda shule. Bomu kubwa hapo unampa mtoto wako, anaweka mdomoni. Unajua mwanajeshi akiona anaogopa. Bomu unaweka mdomoni. Mwanajeshi kwa kuna bomu hapa akiliona, anakuwa wa kwanza kulala chini au kukimbia. Lakini mbongo anasema mpe mtoto wako big bomb, big bomb. Alafu rangi nyingine ni nyekundu, damu. Pale pale big bomb wanazijua kuliko neno la Mungu. Haleluya. 13 narudia, maana sisemi hayo ili wengine wapate raha nanyi mpate dhiki. Anayeongea hivyo ni Kristo. Maana sisemi hayo ili wengine wapate raha na ninyi mpate dhiki, bali mambo yawe sawa sawa. Wakati huu wa sasa wingi wenu wafae upungufu wao, ili na wingi wao wafae ninyi mtakapopungukiwa. Ili mambo yawe sawa sawa, kama ilivyoandikwa, aliyekusanya vingi hakuzidi, wala yeye aliyekusanya vichache hakupungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Wewe vikusanye alafu uone kama vitaongezeka. Vitaongezeka. Unakusanya kwa ajili ya Bwana vitaongezeka, lakini kama kwa ajili ya tamaa zako na mashindano havitakusaidia. Lakini ahimidiwe Mungu atiaye bidii ile ile kwa ajili yenu katika moyo wa Tito, maana aliyapokea kweli yale maonyo, tena huku akizidi kuwa na bidii alisafiri kwenda kwenu kwa hiari yake mwenyewe. Yaani huyu Tito baada ya kujifunza kwamba kuna vitu vya Mungu vitumike kwa ajili ya Mungu na sio kwa tamaa zake, alianza kubadilika taratibu, na kama kuna Tito katikati yetu basi naye azidi kubadilika na afanye kwa hiari yake, sio kwa kukumbushwa na mchungaji. Leo unatakiwa ufanye hivi, leo unatakiwa ufanye hivi. Hata ibada, wewe ni mchungaji hujui ibada ya Jumapili utafanya nini? Unaniambia ati mchungaji kesho nafanyaje? Shule yako ulisoma bure basi. 17, maana aliyapokea kweli ya yale maonyo, tena huku akizidi kuwa na bidii alisafiri kwenda kwenu kwa hiari yake mwenyewe, si kwa kulazimishwa. Haleluya. Na pamoja naye tukamtuma ndugu yule ambaye sifa zake katika Injili zimeenea makanisani mote, Wala si hivyo tu, bali alichaguliwa na makanisa yasafiri pamoja nasi katika jambo la neema hii tunayoitumikia, ili Bwana atukuze ukadhihirike utayari wetu. Tukijiepusha neno hili, mtu asije akatulaumu kwa habari ya karama hii tunayoitumikia. Kule kutumika ni karama. Tukitangulia kufikiri yaliyo mema, si mbele za Bwana tu, ila na mbele ya wanadamu. Si mbele ya Bwana tu, na pia mbele ya wanadamu. Je, huko nje au katika ofisi yako au katika majukumu yako, watu wanakunena vipi? Wewe ni mlokole kweli? Wewe umeokoka kweli? Hata kama unauza maji ya kandoro, hata kama unauza vitumbua, hata kama wewe ni mtu wa mapokezi kwenye ofisi. Kuna watu wanasema wakija ofisini wakikuta yeye wanasema mtu anageuza, anasema nimepotea ofisi, kwa sababu anaogopa kukutana na maneno yatakayotoka kwenye kinywa chako. Usemi wako unamfukuza mteja ambaye ndiye anakuletea mshahara wako au posho yako. Tukijiepusha neno hili, mtu asije akatulaumu kwa habari ya karama hii tunayoitumikia. 21, tukitangulia kufikiri yaliyo mema, si mbele za Bwana tu, ila na mbele ya wanadamu. Nasi pamoja nao tumemtuma ndugu yetu tuliyemwona mara nyingi katika mambo mengi kuwa ana bidii, na sasa ana bidii zaidi sana kwa sababu ya tumaini kuu alionalo kwetu. Basi mtu akitaka habari za Tito, yeye ni mshirika wangu na mtendakazi pamoja nami kwa ajili yenu. Tena akitaka habari za ndugu zetu, wao ni mitume wa makanisa na utukufu wa Kristo. Basi waonyesheni mbele ya makanisa hakika ya upendo wenu na kusifu kwetu kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasemaje kwenye kitongoji unachoishi? Kuna ushuhuda gani kwa kitongoji unachoishi? Kwenye kijiji au mtaa, kata au tarafa, wilaya au mkoa au taifa, watu wananenaje? Wale ambao hawasali hapo unakosali, wale ambao hawamwamini huyo Mungu unayemwamini, wanakunena vipi kwenye biashara zako? Wanakuona wewe au wanamwona Kristo? Wanaona kiburi cha fedha ulizonazo au mali ulizonazo? Wanaona kiburi cha nafasi ndogo uliopewa unatumia kama fimbo ya chuma au fimbo ya nge kuwapiga nao wengine? Au wanabarikiwa kuwepo kwako? Tungepata wapi mtu kama huyu? Watu wanasema hivyo, alivyo mwema. Tunamwona Kristo ndani na inamfanya watu waokoke. Mke wangu alipokuwa anafanya kazi katika kanisa fulani, alipotoka chuoni, yeye alikuwa ni mataifa tu, mtu wa dini. Ukiona mapicha picha yake ya zamani, mengine ameshayachoma kwenye albamu zake, akiona anasikia kichefuchefu. Na pale alipokuwa anafanya ni kanisa la kilokole, na wakati yeye alikuwa hajaokoka. Nimewahi kumuuliza, hivi yule askofu wako na mtume au mchungaji pale alikwambia okoka, okoka leo leo? Lakini kitu alichoniambia, anasema nilipoona ule utendaji kazi wa wale watumishi pale, anasema aliyapenda yale aina ya maisha unaishi, na baadaye akajisikia akasema, na mimi naomba nibatizwe upya nifanane na nyinyi. Na alipobatizwa na kufundishwa kuhusu kweli, amewazidi hata maaskofu wake na mitume na walimu wake, kwa sababu ya kujitoa kutumika kwa ajili ya Bwana. Hata kama upigi makofi anisaidie kitu, mimi ni kwa ajili yake. Siku anampelekea mchungaji wake mshahara wake wote aliokuwa ameupata, mchungaji akataka kudondoka, akasema unajua sisi watoto wake hivyo, akasema nimeambiwa ni malimbuko, mshahara wangu huu nipeleke. Sasa sijui wewe ambao uko hapa, mshahara wako wa kwanza uliupeleka wapi? Kwa shangazi, kwa mama yako, kwa bibi yako, kwa mjomba? Au sikufundisha kuhusu kutoa malimbuko, kwa hiyo nilichukua nikanunua, nikaenda kujifanyia makeup za hapa na pale. Biashara yako ya kwanza kufanya, mapato yake ya kwanza uliyapata, uliyafanyia nini? Ulienda kuwaonyesha mtaani, leo atanitambua nimepata? Kuna kitu kinaitwa cream ya kwanza ni ya Bwana kama ilivyo. Huo ni mtihani mgumu. Mimi mtumishi sikujifunza hiki. Mbona mimi nilishatumia. Imeisha na imetengeneza madeni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamwakilishaje Yesu Kristo kwenye idara yako? Hapo Ikulu, hapo wizarani, hapo shambani, hapo kambini, hapo shuleni, hapo chuoni. Hata kama unauza mboga mboga, watu wanamwona nani kwenye hizo mboga mboga? Hata kama unapiga debe, watu wanamsikia nani anapiga debe? Ni dereva, ni rubani, ni nahodha, ni mchungaji, ni mtume, ni nabii, ni kuhani.
Ni mwalimu, ni mwinjilisti, wanaona nani? Napozungumza hivi sio nimepanga, Yesu ananiambia mwambie kuokoka ni hatua ya kwanza, lakini kutumika ni hatua muhimu sana kwako. Biblia inaniambia kwenye Mithali sura ya 16. Ngoja nisome hapa alafu nimalizie. Sikutegemea tena muda mrefu hivi, lakini Yesu ndo anajua. Nikusomee Mithali 16. Alafu kama mama atakumbuka ile Zaburi anasema mtu mwovu aje kufadhiliwa kama umetupa tu. Ni Zaburi nafikiri. Wewe nitafutie hiyo, mimi nitasoma Mithali 16. Maita kama utakumbuka, kama utaweza basi tuache. Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Sio mimi, ni Biblia hii. Bwana elfu kubwa, maana ni Mungu aliumba mbingu na nchi, ama Jehova. Amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Nani huyo? Naam. Hata wabaya kwa siku ya... Kumbe kuna siku ya wabaya. Mimi sijaisikia bali siku ya wabaya duniani. Nimesikia siku nyingi duniani ziko zinatajwa. Hii inabidi ianzishwe na tuianzishe. Jamani, leo ni siku ya wabaya, si ndio Gideon? Hayupo, anatuombea. Na ana raba bendi kwenye mikono, ina maana ametoka kupokea mshahara wa kitita. Sisi tukionaga hivyo tunajua jamaa amechukua mshahara wa maana. Inakuwaga hela kutoka benki kwenye zile raba bendi. Hawana jitolea unabii. Bwana amefanya kila kitu kwa nini? Kwa kusudi lake. Naam, hata wabaya siku ya ubaya. Kuna siku ya ubaya kumbe. Sasa unajaribu kujalisha ili mtu mbaya awe mzuri, unajipotezea tu muda wako. Abadilika, akubadilika akiwa tumboni mwa mama yake. Amezaliwa bado anaendelea na ubaya. Amekuwa kijana bado anaendelea na ubaya. Amekuwa mtu mzima anaendelea na ubaya. Amekuwa mzee anaendelea kuwa na ubaya. Mpaka anaingia kaburi anasema hii kaburi imenichimbia, nimekosea, itakiwa ichimbwe hivi. Kama angeweza kunyanyuka akasema, ili jeneza mmenitengenezea mbona la mbao mbovu zimeliwa na mchwa? Mngetengenezea hivi. Huu udongo mnaelekea huko juu hautoshi, ongezeni. Maana kuna watu wanaongea mpaka wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Isaya 26 mstari wa 10. Hiyo pia iandike kwa faida yako. Mtu mbaya, mtu mbaya, mtu mbaya. Maana kama imeandikwa kwenye Biblia hivi, ina maana yupo mtu mbaya ajapofadhiliwa, hata hivyo hatajifunza haki. Katika nchi ya unyofu atatenda udhalimu, wala hata uona utukufu wa Bwana. Hii imemaliza vizuri zaidi. Sasa kama kuna mtu umemfanyia hiki bado anaona hujafanya, umefanya hiki bado hujafanya, huyo mtu bwana, hiyo hela yako kama haina kazi. Nakupa misingi mingine ambayo iko ya ziada ili ubarikiwe kwenye maisha yako, ili uinuliwe na Bwana. Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 6, nitaisoma hii, ni neno la ziada, mstari wa kwanza hadi mstari wa 9, wa 8 angalau wa 8. Sikiliza hii: angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Usije ukafanya jambo yote jema mbele za watu ili wakuone, hiyo achie mataifa. Nimewalisha watu futari, nimewalisha sijui nini, nimewapa maskini mahitaji, unapoteza tu muda wako. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazame na wao, kwa maana mkifanya hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo kama ulifanya msaada wa aina yote kanisani au kwa mtu jirani yako au kwa mtu mwenye hitaji, ukaja ukatangaza, ni bure. Lakini ukishuhudia kwa nia nzuri, Mungu anakubariki, lakini sio kushuhudia kwa majigambo. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Unaona? Amina nawaambieni wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Ngoja nianze na kwa Praygod pale na mke wake. Kila mtu angalie nyinyi wawili, mkono wako wa kushoto uko wapi? Ni siri yako wewe na. Ila kuna zile sadaka ambazo mnaweza mkasema wewe baba na mtoto wenu kwamba tunataka tumtolee Mungu leo sadaka fulani. Tumtolee kiasi gani, mnakubaliana watatu. Kuna tofauti hiyo. Hata huyo naye atakapokuja kutoa sadaka yake, kuna mwingine, baba mimi nimetoa sadaka kwa mimi. Mimi sijawahi kumwambia babangu nimetoa sadaka fulani kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa nauliza jinsi ya kufanya, jinsi ya kuteka zile baraka, kupata zile baraka za Bwana. Ukitoa kwa mfano leo kuna makanisa, yaani hapa tangu nimeanza kuhubiri nishapokea 10 10 5 5 zimejaa hapa mezani. Mpaka nashindwa, mpaka napoteza pointi za kuhubiri. Kwenye kanisa hili naita marufuku mpaka naondoka. Sitaki hiyo kitu. Kwanza kienda sipokei. Hii sio biashara ya mipasho. Na asiyekuwa nayo afanyeje?
Mimi 10,000. Kuna makanisa mke wangu ameshai kwenda kusali, nakuja 10,000, hajakata na 10, ina 5. Baadaye wanaenda wewe na sasa anasema hizo hela mnatoa eti najiambatisha na madhabahu. Sasa hivi imeshaingia mpaka makanisa ya Kipentekoste. Siku moja nilimwona mchungaji mmoja kanisa fulani, nikamfuata, nilikuwa naye ofisini. Hapo hapo nimeitwa mimi, sio kanisani kwangu wala sisali hapo. Na kijana ni mchungaji mashuhuri hapo. Nikamfuata nikamwambia, mtumishi, ile mimi nakwambia, naona pale ukiwa madhabahuni watu wanakuletea fedha katikati ya wakati unahubiri. Hauko mbali na kifo. Tangu siku hajawahi kunialika tena kwenye kanisa lake. Kwa sababu nikiwa naye pale kanisa ofisini, kuna mtu alikuja akaleta sadaka fedha, akampa yeye, akanipa na mimi. Alipoondoka ndio nikamwambia mchungaji, usipokee sadaka ukiwa madhabahuni. Wakati unahubiri alafu ndo anakuja na kutunza 10,000, 5,000, ngapi, sio sawa. Kwa sababu kwanza hujaziombea, lakini pia inapoteza uwepo na utukufu wa Mungu pale, kwa sababu unapokuwa pale si wewe kama umejiandaa vizuri na Mungu. Ndio maana mimi ninapokuwa hapa sijui hapa mbele kuna mke wangu au kuna mtoto. Mimi nafanya kile ambacho Mungu ananiruhusu nifanye. Kwa taarifa yako, hata nimekuja hapa, naingia hapa kwenye madhabahu, wakati nyinyi mnaimba, ni hamjui nilikuwa hapa nachukua Biblia namuuliza Mungu hapa leo nasema nini? Ndio akanipa hili somo. Kwa wataalamu wa Biblia kuna kitu kinaitwa logos keep. Ni neno ambalo unaliandaa hata mwezi mzima au mwaka mzima ili uje uhubiri. Na baadhi ya makanisa wana kitabu chao cha somo la mwaka mzima. Inaitwa logos. Lakini kuna neno linaloitwa rehema. Ili neno ambalo linashuka pale pale kwa wakati huo. Ukifika hapa madhabahuni umeandaa somo lako la logos, unakuta Mungu anakuambia sitaki ile somo leo. Utafundisha hili. Na mara nyingi linakuwa lile alilokuambia ile la rehema lina nguvu na uhai, kwa sababu anayekuwa pale sio wewe, ni yeye. Ogopa sana kanisa au mtumishi ambaye anatembea kwenye hiyo neno la rehema. Ingawa pia kuna watu wengine wanajaribu kuiga wakizani ni kitu cha kuiga, sio cha kuiga. Wiki nzima umekaa ukiangalia Rambo, Sylvester Stallone, umekaa ukiangalia comedy, wiki nzima umekaa ukibeti, ukiangalia Simba na Yanga, alafu unakuja Jumapili unataka Mungu akupe neno la rehema, atakupa neno la shimoni. Umepata muda gani wa kupumzika? Muda gani wa kukaa na neno ambaye ni Kristo? Alafu ndio upate neno la rehema. Usiige kitu ambacho ukijui. Kuna gharama kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea na baadhi ya watu hapa jana, akasema leo siendi Dar es Salaam. Hii imeandika sita yote, sura ya 6 mpaka mstari wa 8. Nimalizie kwanza afu niondoke hapo. Sadaka yako iwe kwa siri na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Mimi naambia wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, ukisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikia kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Bali msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Na kuja kwenye hili ambalo nimeeleza. Kama kuna mchungaji duniani au askofu ama archbishop au mtume au nabii anayedhani kwamba kondoo ni wa kwake na kanisa ni la kwake, alisubirie kuzimu. Fungua nami Yohana sura 21 mstari wa 15 hadi wa 17, nisikilize. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simioni Petro, je, Simioni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Unajua aliwaambia nani? Yaani nimwambie Frank, je, wewe wanipenda kuliko hawa? Kuliko hawa? Kuliko hawa waumini? Kuliko hawa kondoo? Simioni Petro akasemaje? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Mwenye copyright ni the owner of the church is only Jesus. Nobody. No, nobody else. Zaidi ya Mungu hakuna. Petro anaambiwa chunga kondoo wangu, lisha wana kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simioni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simioni wa Yohana, Wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Leo kwenye mitandao, kwenye barabara, kwenye mabango, picha zilizojaa pale ni mchungaji, ni mtume, ni nabii, ni kuhani peke yake, na mwingine akikumbuka anamweka na mwenza wake. Kwa hiyo hayo makanisa ni hao watu unaona kwenye mapicha picha yao. Na nafikiri na hapo nje kuna picha yangu iko kwenye hilo bango imeandikwa Maranatha ni Alisa na ndevu zake. Na ndio maana niliuliza pale, nikiondoka hao watu wataendelea kuja kanisani? Kama kuna mrithi atakayekuwa anatembea katika viatu vyangu, watazidi na kuzidi. Lakini kama hakuna wa kuvaa viatu vyangu, imekwisha hiyo. Hata hao wachache pia wataondoka kutafuta malisho mengine. If you want it, you have to pay the cost. Kama unahitaji hiyo, inakupasa kulipa gharama. Kiwango cha mafuta ambacho unaona mtumishi anayetumika, iko gharama, iko gharama.
Mama ametoka mbali hapa, nadhani atajieleza kwa namna nzima na amepokea kitu gani tangu ameweza kufika hapa. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu tokea Ijumaa mpaka leo Jumapili. Ninamshukuru Mungu sana kwa mahali hapa. Ninamshukuru sana hata mama kwa kutukarimu mahali hapa, kwa kweli tunamshukuru Mungu, maana wengine wasingeweza kufanya ambacho alichokifanya yeye. Tunamshukuru Mungu sana, maana tumekula, tumekunywa, tunamshukuru Mungu sana. Tunasema asante, hatuna cha kumrudishia ila Mungu mwenyewe ndo atakayemlipa. Amina. Tunamshukuru sana mama kwa upokeo wenu.
Bwana Yesu. Nadhani amekuja na mwenzie. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja na mwenzie, naomba naye kidogo hapo hapo japokuwa amekaa ashukuru kanisa. Karibu sana baba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu pia kuniwezesha kukaa siku 3 hapa. Mimi sikutegemea kama ningeweza, lakini kwa nguvu zake nimeweza. Namshukuru pia mama pamoja na kuhani kwa upendo wao na makaribisho yao, tumeishi vizuri, na sasa hata tutakapoondoka nafikiri tutapeleka salamu kwa wenzetu nao ili waweze kutembelea siku moja huko. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye una pea yako, Yesu akija kuzoka anaondoka wote hapa. Karibu sana Yesu. Karibu msalimie. Jamani, makofi tafadhali katika anakuja Hudson, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Moyo wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Edson. Napenda kumshukuru Mungu, tumekaa hapa siku tatu kwa ukarimu wa mama na kuhani, kwa ukarimu wao tunasema asante na tazidi kuwaombea Mungu awape kibali hicho hicho.
Huu ni upendo usiomithilika. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kanisa linalofanya hivi duniani wapendwa. Ni GMC peke yake. Ni GMC peke yake inaonyesha upendo mkubwa sana kwa watu wametoka mbali. Umeona wamefika mpaka hapa, kanisa limehudumia kufanikisha vitu vyote mpaka wamefika hapa na leo unatarajia kuondoka. Kwa hiyo ni kwa namna gani upendo, na uzuri amekuja na mwenza wake, amekuja na mtoto wake.
Kwa niaba ya familia ya kwangu, mimi Alista na mke wangu mpenzi pale Hani na Dr. Hani na watoto wetu Aita na Leta, lakini pia nimshukuru Emanuela Konga ambaye pia alijitoa kutusaidia, aliitika wito haraka sana. Kwa hiyo msione wapendwa hapa mlikula, kuna vingine huyu aliacha kazi yake ofisini pale akaamua kujitoa kuingia jikoni, akawa anaendelea kusaidiana na kijana wetu Aitan pale kuhakikisha kwamba Wapendwa wanapata chakula. Lakini pia nawashukuru akina Jeni na dada yake Chelu, pia walijitoa kwa ajili ya kuja hapa kufanya maombi na kuacha shughuli zao. Kwa hiyo tumefanya kazi kama timu. Kwa wale ambao hawakupata taarifa, hao wenzetu wametuwakilisha. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa kama imetoka kama dharura ya ghafla, kwa hiyo lakini pamoja na kwamba wakati ulikuwa unafaa au usiofaa, bado watu walijitoa kwa utayari sana. Kwa hiyo hao wenzetu wametuwakilisha, ni kanisa na ni Kristo ndio anawahudumia, wala sio sisi. Hatujajuta wala hatujapungukiwa na chochote. Hiyo kimetoka nyumbani kwetu au kimetoka madhabahuni, bado ni vya Bwana. Vyote ni vya Bwana Yesu Kristo. Utumishi huo ni mwema sana. Kuna mtu alipita hapo nje, mwanafamilia akasema, nikakuta hapo nje magari mengi, kuna nini? Na mimi nikasema salamu zake zifike huko kwamba sio tu, sio hayo bado, mbona bado machache, yatakuja zaidi ya hayo. Zitakuja mpaka na helikopta huko juu zitafuta pa kutua. Yesu anakuja kuhudumia watu wake. Nipo ama sipo, bado Bwana atafanya. Amen. Utukufu wa mwanzo wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa mwanzo, wa mwisho utakuwa mkuu kuliko wa mwanzo. Hagai sura ya 2 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 9, ukisoma pale utaona mtiririko ambao Yesu amepanga kufanya. Mungu awabariki wote wote wote. Lakini kuna mgeni pia mwingine.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Fadhili Joseph kutokea Tuliani. Nilifika Jumatano hapa nikamkuta mama pamoja na mchungaji akanikaribisha vizuri sana. Mungu awabariki sana na nitazidi kuungana na nyinyi kwa ajili ya kumwomba Mungu.
Moyo wangu ukae kimya.
Amina.
Amen.
Mwenyeji wake yupo hapa. Mwenyeji karibu. Karibu mwenyeji.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo mnayemuona hapo ni mdogo wangu, mtoto wa mama mdogo kabisa. Tumetoka sehemu moja nyumbani Tuliani hapo, akaja hapa kwa mtumishi. Kuna kazi kidogo nataka msaidie saidie, kwa maana tupo na tutazidi kuwepo. Na tuombe Mungu kwa sababu tumeona hii kanisa ni kweli na baraka. Tumeona wageni wanatoka mbali wanakuja huku. Kumbuka walikotoka ni mbali, makanisa mengi, lakini wamekuja huku. Kiukweli Mungu yupo hapa, tuzidi kumtumikia jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Joseph Gaudesi John kutoka huko Kutuliani. Tupo hapa Morogoro jamani.
Kwa nyumba hii kubwa kuliko mwanzo. Mwisho wa siku tutafika, tutaja mpaka kule. Endelee kupiga injili, Bwana awezeshe kupiga injili vizuri na Mungu atawafanikisha katika hilo. Amina. Tupige injili, maana kama Frank anajitoa. Amina. Na huyu utumishi wa watu.
Moyo wangu usilie tena,
Bwana Yesu asifiwe. Makumbusho hapa kwa habari ya idara yangu. Mwaka jana mwezi Agosti mwaka jana, ilikuwa tarehe 17, tulianza rasmi chombo cha habari cha online cha mtandao kinaitwa Gombo Maranatha Media. Bwana Yesu asifiwe, ambacho chenyewe kinapatikana kwa mfumo wa video, sio wa sauti, ni sauti pamoja na video. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza mwaka jana kupitia mitandao yote. Tunamshukuru Mungu, hatimaye hivi sasa tumetimiza mwaka mmoja. Makofi jamani.
moyo wangu usibabaike.
Tunamshukuru sana Mungu, tumepiga hatua kwa kiwango kikubwa kwa kupata watazamaji wengi kokote duniani wanapotutazama kupitia kile ambacho kipo natoka katika madhabahu hii ya Bwana. Mpaka sasa hivi YouTube tuna zaidi ya wafuasi 206. 206. Kwa hiyo msijue tupo hapa, maana kuna watu 206 wanatazama dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Tuna video ambazo tumezipandisha kwenye mtandao wa kijamii, video 290. Hizi video pamoja na shorts, maanake ukipiga kiwastani ni watu 90 tu ndio ambao hawajafikia idadi ya subscribers ambao tupo nao kwa YouTube. Na maana yake ni kwamba YouTube inafanya vizuri, maanake watu wanapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ibada ilifundishwa hapa madhabahuni ya kuhusiana na mnyama 666 imefanya vizuri sana, watu duniani wametazama si chini ya watu 236. Yaani maana yake ni nusu ya watu ambao tupo nao, maana yake wamepokea kile cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru pia Mungu kwa zile shorts ambazo kwa baadhi yetu kama mnazifuatilia zinafanya vizuri pia, zina pendwa, hatujafika watu 1000. Lakini huwezi amini duniani zaidi ya watu 1000 wanatazama yale maneno ambayo mtumishi wa Bwana anayazungumza kupitia madhabahu hii. Pigia makofi na shangwe kwake. Kuna watu hawajafika hapo. Kama kuna watu wanafuatilia mitandao ya kijamii, kuna watu hawajafika hapo na ni makanisa makubwa na bado hawajafika hapo. Wengi wana boost ile mitandao, wanasogeza wale followers kuonekana kama wana wafuasi wengi, lakini kumbe ni wakugushi. TikTok tunafanya vizuri pia, tuna watu 160 ambao pia wanatufuatilia, makofi na shangwe. Tuna zaidi ya likes 1500 ambao wanatufuatilia. Pia Facebook tunafanya vizuri, TikTok tunafanya vizuri, pamoja na Thread pia tunafanya vizuri na mitandao mingine yote. Ukifika YouTube, ukifika Google andika tu Gombo Maranatha Media utatukuta pale na utaendelea kufuatilia. Hata ibada hii ya leo utaiona, ibada ya mkesha iliyopita utaiona. Kwa maana kwa wale wenzangu hapo Kivula sema sisi hatuwezi kufika huko, maana ukiingia kwenye simu utaona ibada ilikuwaje. Kama ibada ya mkesha kwa watu ambao kilimo wanasema sisi hatuwezi kufika kwenye mkesha, wanataka kuiona ile ibada, ukiingia YouTube utaiona ibada yote. Bwana Yesu asifiwe.
Nimemwambia niandikie listi ya equipment ambazo anataka ziwepo, na ninamhakikishia vitapatikana kimoja baada ya kingine. Sitaenda kukopa, sitaenda kutembesha kibubu na kuomba msaada, lakini Yesu ataniwezesha. Na naongea hata dunia isikie, kama kuna television au kuna chombo cha habari duniani kinachofanya vizuri kwa sababu ya vifaa walivyo navyo, wajipange na kuja na Yesu mazima. Yaani tunakuja na Yesu mazima na hatutabadilisha kuongeza vitu vingine. Injili hii Yesu anatuambia tuihubiri, ndio hiyo itaenda huko. Labda kule kwa mama kwenye idara yake ya macho itaboreshwa pia huko anafanya. Lakini kwa ajili ya injili hatuwezi kuwa na equipment vya kichovu. Lazima tuwe na vifaa vyote vinavyotakiwa vilivyo bora. Na leo ni Septemba, imesema mwaka mmoja, lakini nimwambia the next hicho kamera hiyo itakuja nyingine, itakuja nyingine, kwa sababu jengo la redio hii na huduma ya television haliko hapa, liko kule chini kwa ambao wanafahamu, ambao tulipanga kujenga ghorofa 3.
Nakumbuka wiki iliyopita kuna mkuu wa shule anaosoma Aleta aliniomba akasema, napenda sana vile vipindi vyako, unafanyaje? Naweza nikapata maarifa na mpataje msaada? Natamani vile. Amen. Na nikamwambia ngoja nikamwambia mwenyewe, kwa sababu kuna mtu ambaye anahusika hivyo, mimi ni wa kurekodiwa tu. Amen. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wengine wanatamani. Lakini pia katika vipindi vyangu mimi ambavyo naendesha, kwa hiyo nasema vya kwake vinapita pale na namba za simu. Hakuna aliyowahi kukutana na hizo, lakini mimi za kwangu haziko pale ila mimi zimeingiza. Mimi za kwangu haziko kwenye line, lakini zina watu zinaingia humo. Amen, kwamba watu wanabarikiwa na ile huduma. Lakini zaidi sana vipindi hivi vya mwisho sana, viwili hivi vya mwisho ambavyo vimerushwa vilikuwa vya mwisho, vimepata watu wengi sana, simu nyingi sana, jumbe nyingi sana, na wengine mpaka hata wakajirekodi wakizungumzia hivyo vipindi. Kwa hiyo na yes, na wengine mpaka wameshakuja kubatizwa Jumatano tulikuwa na mmoja.
Wengine kuja kubatizwa, hujamtaja.
Amen. Na kwani wakati mwingine hata mpaka jana juzi mpaka ananiambia, huwezi kuwamaliza, huwezi kusaidia dunia kama ilivyo, pumzika, pumzika, kwamba ina wafuasi au watu wanaofuatilia au watu wanaobarikiwa au watu wanaofunguliwa kupitia vipindi vya mwanamke na uzao wake. Kwa hiyo nikukaribishe sana, Mungu akubariki.